Hayo mwanangu, ushasikia? Umekuja hapo umenipa tano nyama za kimo, usiniletee mambo tutachafuana sasa hivi mwanangu. Oya. Kama nini mwanangu, sio sepa babu.
Kijana, hivyo unavyofanya sivyo, hivyo unavyofanya sivyo.
Nina stress zangu tele sasa hivi.
Ulishawahi kufikiria akhera? Ulishawahi kukaa wewe kwenu wazazi wako? Alhamdulillah, katika mavazi mazuri yanaonekana, wanakustiri kijana wao.
Oya, wangapi wanaovaa mwanangu kuambia oya, kwani wangapi huko wanaofuata mwanangu mpaka unifuate mimi babu vipi? Oya vipi babu? Oya.
Unajua sisi
Oya usinione nacheka. Oya niko serious mwanangu, ushasikia nitakuchafua mwanangu.
sawa sawa, tulia kijana, tulia kijana,
Kama nataka simu hebu shika ondoka mwanangu. Shika kwa sababu oya mtu akimwona mwenzake afaidika, waleta mambo ya Kiislamu au mambo ya Kiislamu peleka huko mwanangu.
sawa kijana, subiri.
Ah.
Unajua kwa nini sisi tukasifiwa na Allah kwamba ni mabora? Kwa sababu tunakatazana mabaya, tunaamrishana mema. Mimi nimekuja hapa kijana kwa lengo la kukuamrisha mema na kukukataza mabaya.
Kaamrisha wazazi wako hayo mambo na mabaya, kaamrisha babako na mamako. Si oya vipi babu? Oya mwanangu, kama nini mwanangu, sepa babu.
Kijana, naomba sawa,
Hayo mambo ya swala swala usiniletee mimi.
Swala huko.
naomba japo dakika mbili nisikilize.
Wapita mashehe hawana nguo ukivuta tunakuona siku hizi mtaa wetu umekuja takaleta mambo sio mwanangu, nitakuchacha. Kwani wakati sasa kutoka wapi wewe?
Sawa kijana, naomba nisikilize dakika zangu mbili basi, naomba nisikilize na kuomba.
Sema maneno yako alafu mwanangu ukishasema mwanangu unasepa.
Sawa kijana. Kijana, hii unayofanya katika simu sio? Kuna mazingira Muislamu hatakiwi kuishi. Hii hali tunayoenda nayo sio. Kwa sababu gani? Hata Allah anatuambiaje? Sisi wanadamu tunamkosea Allah, anajua sisi ni madhaifu, sisi ni watu madhambi. Allah anatuambiaje? Nyinyi ni wanadamu mnanikosea, asiyenikosea mchana atanikosea usiku, asiyenikosea usiku atanikosea mchana. Kimoja tunakuombeni, astaghfiruni aghfir lakum,
Na swali langu moja nataka kuuliza.
niombeni msamaha nitakusameheni.
Nina swali nataka kuuliza.
Naam, nakaribisha swali kijana.
Babako na mamako waswali kwa
Alhamdulillah. Sikiliza kijana,
maswali yangu nijibu. Babako na mamako waswali?
wanaswali alhamdulillah, wote alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu zako waswali? Kama hawaswali mwana. Oya.
Sasa kijana, nisikilize, nisikilize kwa makini kijana, tunatakiwa twende katika njia iliyoko sawa.
Kwani si njia sawa? Kwani mimi ndapi sasa hivi? Mimi nikitoka hapa napita njia yangu sawa hii hapa eh.
Muda bado unao wa kustaghfiru makosa yako, Mungu akakusamehe.
Nini wewe unaleta mambo sio hapa. Wewe kaelimishe baba zako na mama zako huko wewe.
Ndiyo kijana, hakuna Muislamu.
Kwanza maneno yako ukinipa pita huko atokee huko kama nini mwanangu sepo simchafue mimi.
Sikiliza kijana, sikiliza, sikuchafui, sikuchafui kijana.
Oh. Kwa siku hizi mwanangu nyinyi hizo fursa wewe nibakia dakika moja, nimekupa dakika hizo mbili, nimebakia moja.
Sawa kijana, kwa nini hii muda tayari, muda wa swala wa adhana, ukienda msikitini ukatubu, ukastaghfiru makosa yako, ukamwomba Mungu akusamehe msamaha. Kijana, haya mambo siyo, achana na haya mambo. Mungu kaeka adhabu mbalimbali, kataja mpaka adhabu
أشهد أن لا إله إلا الله.
tunazostahiki sisi kupewa. Mungu anasemaje? Malipo ni hapa hapa duniani, akhera kwenda hesabu.
حي على الصلاة،
Kijana, tuangalieni mbele, kuna kesho na kesho kutwa.
حي على الصلاة.
Wangapi wameshaondoka katika dunia?
الله أكبر، الله أكبر.
Wangapi wameshaondoka katika dunia? Fanya angalau kuhuzunika.
لا
Wangapi wameshaondoka katika dunia? Leo wazazi wetu wanawabaka watoto wao.
إله إلا الله.
Hii dunia tunapita, vishawishi vipo vingi. Hii kijana, hii kanzu usizalilishe, kofia, kilemba, alhamdulillah. Jaribu basi, wanadamu vingi, laghibun wa lahaun wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah mwenyewe aliumba anasema dunia ni mchezo na ni upuuzi. Kijana, muda wa swala unatoka, twende tukaswali, tusikae tusihangaike na dunia. Haya mambo machafu yaliyomo katika hii simu futa, achana nayo. Hii ni dunia tunapita. Unapofanya mambo hayo kijana, unadhuru afya yako, unapoteza nuru ya macho yako, unapoteza misuli yako inadhoofika. Kijana, unasababisha athari katika mishipa yako ya uzazi kulegea. Kijana, jifikirie, una baadaye unataka kuja kuitwa baba, baadaye unataka kuja kuitwa baba mjomba, unataka kuja kuitwa baadaye. Hebu jiulize, ushafanya mara ngapi? Siku ngapi?
Ushafanya siku kibao toka ulipozaliwa, we huna dhambi, ushafanya zaidi ya hizi, lakini Mungu anatuambia wazi wazi, astaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha na mimi nitakusameheni. Kijana, alhamdulillah, kanzu naiona mashallah. Mimi sijavaa kanzu, ila sio wote wanaovaa kanzu ni mashehe. Kijana, nakuomba tuelekee msikitini, utakwenda kustaghfiru makosa yako, usirejee tena huu mchezo, na hili iwe ni funzo kwa vijana wengine, kwa sababu utakapopata funzo hili kijana, hili funzo liwe kwa wengine.
Basi iwe hivyo, ufanye kama kwenda msikitini kijana. Kijana. Shiva tu. Shiva kijana. Kijana, hebu nyanyuka kidogo. Jamani, una nini kijana? Kijana, taratibu taratibu taratibu.
الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا.
Sana. Sana.
الرحمن الرحيم. إنا أنذرناكم في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح.
Kijana, kijana.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nafurahi sana kijana.
Karibu.
Inshallah, tunashukuru.
Hawajambo huko?
Alhamdulillah, hawajambo. Sijui hapa
Hapa alhamdulillah, namshukuru Allah. Nishamaliza kufua sasa hivi nimekaa hapa kidogo na durusu.
ndio mazingira ya nyumbani haya eh?
Ndio hapa nyumbani. Karibu ndani.
Kwa sababu kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kijana, nashukuru kwa kuelewa kusikiliza maneno yangu, ukaielewa hii dunia ilivyo, eh? Alhamdulillah, ona Mungu ona kakujalia saizi, alhamdulillah, unapendeza, afya njema. Siku ile ulipoumwa hospitali nilipokupeleka, madokta akanipa ushauri wao, na mimi nikakupa ushauri wangu. Achana na yale mambo kijana,
Inshallah kwa uwezo wake Allah, inshallah na inshallah sitafanya tena kitu kile, na nakuahidi na nakuomba sana na nisamehe sana ile maneno nilokuja mara kwanza pale nikakutolea ustadhi.
kwa sababu
Nisamehe sana na inshallah kwa uwezo wake Allah itabadilika inshallah.
ndiyo, kwa sababu vijana sisi vijana wengi tunahadaliwa na dunia, makundi madogo madogo haya ndio yanayotuhadaa. Tukiona mtu ana kikubwa na sisi tunahitaji tupate kikubwa, haturidhiki na tulicho nacho. Kijana, vijana wenzetu waliopo mitaani maskani, hebu turizikeni na tulivyo navyo. Mungu alichotupa ndiyo alichotupangia, na ndiyo mwisho wetu na ndiyo hatima yetu. Kwake tutarejea tu.
Sikiliza ustadhi, lakini samahani sana ustadhi, sijui yani kwa furaha yangu nilionao ndani ya moyo wangu, sijui hata nikupe zawadi gani nitakayokuuzia ndani ya moyo wako kwa kuja ukanielimisha mpaka sasa hivi nikatambua kama kuna dini na nikajua.
Naam, naam, naam.
Mwanzo nilikuwa nasikia, lakini tangu ulipokuja nielimisha yani na nikajua Mola wangu mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin. Na nakutaka uniambie kitu chochote unachotaka nilicho na uwezo nacho nikupe ustadhi.
Hakuna misi.
Japo chochote tu kile kitakachokuridhia, hata ikawa kitu chochote nilicho na uwezo nacho mimi naambia ustadhi, nitakupa ustadhi, nitafanya juhudi yote nikupe. Si kitu kidogo, ala si sadaka ndogo uliokuja pale ukanipa mpaka sasa hivi mimi nikaelimika hivi ustadhi.
Kiomba, naomba uniombee dua kwa Allah azidi kuniweka, azidi kunipa maisha mema, niendelee kuelimisha wengine, na wewe uendelee kuelimisha wengine, ufanye kuelimisha wengine, uende katika mambo mbalimbali kuelimisha jamii, uwe na wewe unafuata.
Insha Allah.
Unaona mabalaa makubwa makubwa. Ushafahamu kijana? Kwa hiyo kijana, alhamdulillah, mimi naomba nikuache kwa hapo kijana, inatosha. Endelea dini ielimishe mbele.
Asante sana ustadhi. Insha Allah kwa uwezo wake Allah na kwa rehema zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitajitahidi nielekee katika njia iliyonyooka sawa ustadhi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa kijana. Kwa hiyo na nyie mna
Sikiliza, hili iwe ni funzo, tusikaribie mambo ya zina, tuacheni zina, ni chafu kabisa. Hata Mtume kahusia, hata Mtume vile vile alifuatwa na kijana akamwambia, murni bizina, amruhusu akazini. Akamwambiaje? Akamwambia, unataka kwenda kuzini? Afatawadhahu liummik au libintik au liukhtik? Je, wewe uko tayari kama mimi nikuruhusu kazini, upo tayari mama yako afanyiwe zina, dada yako, baba yako, na wewe nikukuruhusu kazini, utakwenda kuzini na dada wa mtu? Na mwingine akija nikimruhusu kuzini, atakwenda kuzini na dada yako na mama yako. Je, uko tayari? Vipi jambo lilikuwa huridhiki wewe unamfanyia mtu mwingine? Jamani, tuweni karibu na Allah, tuweni karibu na Allah kwa kila jambo. Hii dunia isitushughulishe.
dunia isiwe shughuli shaghil,
Jambo. Haya.
sijui dunia isiwe shughuli shaghil.
Haya.
Kwa hiyo kijana wenzangu, baada ya hayo tunashukuru sana, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.